Shalom, shalom, shalom. Mko na amani? Pia mi niko na amani. Shukran zote zirejee kwa Mwenyezi Mungu. Imekuwa kwa muda hatujapatana online, lakini bado injili tunaipeleka masinani. So, nimeona nifanye hii video kwa sababu hii ni wakati mzuri ya watu waelewe venye kunaendelea. Saizi kuna mambo ya tohara ama kutahiri ndio imeenea sana katika nchi yetu ya Kenya ama Kiafrika, watu wengi huwa wanafanya hii mambo hii wakati. Na ndo nilikuwa nataka tuangalie chanzo cha kutahiri na umuhimu wake, kwa sababu kila kitu kinakuanga na umuhimu wake. Vitu hazifanyangwi kikawaida. Kenye unafanya ama chochote chenye unafuata iko na umuhimu wake. Na ningetaka tuangalie ni kweli Waafrika, ni kweli huwa tunafuata kutahiri kulingana na Mwenyezi Mungu ama kulingana na chanzo cha kutahirisha. Ningetaka tuangalie kitabu. Kitabu ni ya Mwanzo 17. Mwanzo 17. Kuanzia mstari wa, tunaweza anzia wa 9 ndio tujue nani alikuwa anaongea hapa. Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu utakaloshika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanaume wa kwenu atatahiliwa. Mtatahiri nyama ya magomvi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara la agano kati ya mimi na ninyi. Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu, kila mwanaume katika vizazi vyenyu, mzaliwa nyumbani na mununuliwa kwa fedha. Kila mgeni asiyekuwa wa uzazi wako, mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha, lazima atahiriwe, na agano langu litakuwa katika mwili wenu. Kwanza hapo tu underline sana, agano litakuwa katika mwili wenu. Kuwa agano la milele. Na mwanaume mwenye govi asiyetahiriwa nyama ya govi lake, mtu yule atatengwa na watu wake, amelivunja agano langu. Kitu ningetaka tuangalie hapa, hii ni agano ambayo Mwenyezi Mungu aliweka na Ibrahimu, na akasema kila mtu ambaye alikuwa kwa hiyo nyumba yake atahiriwe. Kama wewe ni mgeni ama ni mfanyikazi, lazima atahiriwe. Hii ni agano lenye Mwenyezi Mungu aliweka ndio waweze kuendanisha na Ibrahimu. So kuna watu sasa watakuja wajiulize aje, juu sasa kuna sisi tulijipata in traditional, hatukuwa tunafuata agano la Mwenyezi Mungu, kwa sababu agano la Mwenyezi Mungu ni kila mwanaume ama kila kijana atahiri akiwa na siku 8.
Hiyo ndo agano la Mwenyezi Mungu. Na sasa wewe umepitisha masiku, ufanyweje? Kwanza tujue hapa, Ibrahim hakuwa ametahiri na hao wengine wenye walikuwa hapo awali hawakuwa wametahiri, lakini Mwenyezi Mungu alitaka kuweka agano na Abraham na akamwambia lazima wapelekane na hii agano na litakuwa ni agano la milele. Kwa sababu hakuwa ametahiri, wakati alisikia hiyo ujumbe ya Mwenyezi Mungu, Ibrahim alichukua jukumu akajitairisha na akatairisha kijana yake mwenye alikuwa Ishmael. Lakini ukiendelea tu kusoma, ukimalizia hapo up to 24 utaona si 24, ukimalizia hii chapter 17 ufikishe hadi verse 24 hapo utasikia all instruction ni za kijana. Na tukitaka kujua kama ni kweli Ibrahim aliweza kufuata hiyo mambo ama alichezea Mwenyezi Mungu for that time, utaona hata wakati Mwenyezi Mungu aliwabariki na kijana ambaye alikuwa anaitwa Isaac. Isaac aliingia kwa agano la siku 8, na hiyo kitu imekuja ikiachio generation to generation hadi Yesu mwenyewe wakati alifanyika mwili alikuja akafuata tabia za Mwenyezi Mungu ama tabia zenye zilikuwa zimewekwa na agano la Ibrahim na Mwenyezi Mungu. Ndio isikue ati kutahiri sio shida, ndio isikue ati kutahiri haina maana. Kwa Mwenyezi Mungu iko na maana tena sana. So tukiangalia hata science, kutahiri kuna maana mingi sana, kwa sababu ni mojawapo huwa inazuia magonjwa mingi sana. Na tukiangalia kutahiri kulingana na agano la Mwenyezi Mungu lina maana gani? Saa hii kutahirisha is not a joke, si mchezo. Kutahirisha kijana mkubwa si mchezo. Hebu fanya hesabu kama ako katoto ama huyo kijana alitahiri akiwa na siku 8. Wakati wewe ulikuwa unatafutia mama yake ili arudishe nguvu, ama unapikia mama yake arudishe nguvu, hapo ndo huyo kijana angeponea, kwa sababu huyo mtoto hata hahitaji mambo mingi, ni maziwa tu ya mamake, kwa sababu at that age hawezi kula kitu chochote, lakini kukunywa tu maziwa ya mamake, na hiyo maziwa it is so nutrition, na atapona kwa haraka sana. Juu watu wamejipata wakitairisha watoto wakubwa. Nataka nione venye hakuna venye tunaweza shindana na Mwenyezi Mungu. Hata tufanye aje, hata tufanye aje, tuende wapi, Mwenyezi Mungu atazidi kuwa Mwenyezi Mungu na atazidi kutawala maisha yetu. Saa hii hata system ya education imebadilishwa badilishwa ili watu waache kujifanya kwanza sisi wa Afrika ama wa Kenya, wa Kikuyu, ati nyinyi ndio mnajua sana. Kuna ile wakati wa Kikuyu walikuwa wanatairisha watoto wadogo, wakakuja wakaacha, wakaanza kutairisha watu wakiwa na miaka 16, 17 hapo. Saa hiyo sasa wanatairisha wakiwa, walikuwa wanatairisha wakiwa class 8. Saa hii sasa wanakimbishana na junior secondary. That means kuna ile wakati itafika ama wakati itafika watu warudilie agano la Mwenyezi Mungu la kutairisha watoto wakiwa umri wa siku 8, kwa sababu vitu zinaenda zikibadilika.
Hata tujifanye welevu aje, hatuwezi shinda Mwenyezi Mungu. Na wakati umejua hiyo mambo, ni vizuri uchukue jukumu, ufanye venye inastahili kufanywa, ili tuone hii dunia kama tutakuwa na hiyo umoja na ushirikiano ya kufanya mambo kwa utaratibu ama kwa tabia ambazo zinaambatana sisi wenyewe kwa wenyewe, ndio tuoneshane kweli tuko njiani ya Mwenyezi Mungu. Ukisoma kitabu ya Kutoka 12 ama Exodus 12:48 inaelezea vizuri, kwa sababu wewe sasa utaanza kusema ai, huyo ni Ibrahimu alipatiwa, sijui alikuwa Yahudi, sijui wa Israeli. Muisraeli ni mwenye yeyote ako na sheria. So hii habari iko inapewa Ibrahimu tu, hata wenye walikuwa wageni walitairisha watoto wao. Na kukaa Mwenyezi Mungu akaongea na Musa na akamwambia aambie Wanaisraeli hivi, kama kuna mgeni ambaye anataka kushirikiana meza ya Mwenyezi Mungu, na hiyo meza ni ya Pasaka, lazima watoto wake watahiriwe. So we mgeni ambaye uko kwa Pasaka ya Mwenyezi Mungu na watoto wako wa vijana hawajapata tohara, uliingilia wapi ama uliruka wapi? Kwa sababu kama sisi wote tunasema tunamtumikia Mwenyezi Mungu na kuna zile taratibu tumepatiwa ili tukue tumeingiana na Mwenyezi Mungu, inamaanisha zile taratibu lazima tuzifuate na njia ambayo inastahili, kwa sababu wakati tunaruka hizo taratibu ni kama kukejeli Mwenyezi Mungu, ni kama tunamkataa, si ni kama tunamkataa Mwenyezi Mungu. Na ukikataa Mwenyezi Mungu, shida zinakuja moja baada ya ingine. Watu wenye tunatumia Biblia, kwa sababu sisi ndo tumekuwa tukutu, hatufuati chenye kimeandikwa kwa maandiko, tunataka tufuate chenye tunafikiria. Hatufuati neno la Mwenyezi Mungu kweli kweli. Tunafuata maneno ya watu kwa sababu tunaogopa. Tunafuata maneno ambayo haitusaidii kamwe. Hii agano la kutahiri, hii Mwenyezi Mungu analiheshimu sana, kwa sababu hii ni agano la milele. Na kama tuanze kuliso, tuanze kufikiria kama kutahiri haikuwa na maana, Mwenyezi Mungu angeambia Ibrahim atahiri akiwa na hiyo umri. Angemwambia sasa kutahiri ni moyo, sijui ni roho, sijui ni nini, na tuendanishe. Lakini mbona alitaka atahirishwe nyama ya mwili? Kwa sababu wakati anatembea hivyo, akiona kuna nyama imeondolewa kwa mwili yake, anajua ni kweli hapa kuna agano ambalo tumeweka na Mwenyezi Mungu. Kila kijana. Na hiyo agano la mwili ni agano haliwezi futika, kutahiri huwezi futa, kwa sababu kila wakati ambapo unatoa nguo kama umetahiri, unajua hapa kuna agano. Hebu tuone kama Mwenyezi Mungu ni kweli anakubali watu waingie makanisani ama mahali patakatifu kama wajapitia tohara. Tusome kitabu ya Ezekiel, Ezekiel 44 verse, tuanzie verse 5 ndio tujue nani alikuwa anaongea. Then the Lord said to me, Son of man, take careful notice. Use your eyes and ears. Listen to everything I tell you about regulation concerning the Lord temple. Hizi ni sheria ambazo zinahusika na mahali patakatifu pa Mwenyezi Mungu.
Kama nyinyi mnaita msikiti, makanisa, sinagogi, yani the temple of the Lord. Aha. Lord Temple. Take careful notice to take careful note of the procedure for using the temple entrance and exit, and give these rebels, the people of Israel, this message from the sovereign Lord. O people of Israel, enough of your detestable sins. You have brought uncircumcised foreigners into my sanctuary, people who have no heart for God. You have brought uncircumcised foreigners. Na hawana roho ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kama wangekuwa na roho ya Mwenyezi Mungu, wakitaka kuingia kwa temple ama kwa makanisa, wacha tuite hivyo ndo muelewe, lazima wangefuata Exodus 12:48. Any foreigner mwenye anataka kuingia na kule meza ya Bwana ama Pasaka, kwa sababu hiyo ndo huwa inaanzia. Yani ukihesabu sikukuu za mwaka na sikukuu za miaka ya Mwenyezi Mungu, Pasaka ndo huwa inaanzia. So hakuna venye utakuwa umeingia hizi wakati zingine kama hujakamilisha chenye unastahili pale kwa Pasaka. Hapa ni Mwenyezi Mungu anasema, si binadamu anasema ati hufai kutahiri. Ni Mwenyezi Mungu anasema mumeleta chukizo kwa sababu mmekubalisha watu ambao hawajatahiri waingie kwa meza yangu. So hebu tujiangalie sana. Tujiangalie sana ili tuendelee kuenda na njia zake Mwenyezi Mungu. Na tukifuata njia zake Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ataenda akitufungulia njia na atatubariki. Unajua vitu mingi unaweza puuza kutahirisha mtoto wako, lakini kwa Mwenyezi Mungu iko na umuhimu. Kwa Mwenyezi Mungu iko na umuhimu sana, kwa sababu si wewe ulijiletea hiyo kutahiri, ni agano Mwenyezi Mungu aliweka kwa wanaume wote. Shalom, shalom. Mbarikiwe na tuendelee tu kusikiza Mwenyezi Mungu na tuendelee tu kusikia jukumu lenye tunastahili tufanye ili tukue karibu na Mwenyezi Mungu. Shalom, shalom, shalom. Mbaki na amani na Mwenyezi Mungu awabariki kwa hii season. Tukikubali kutii na tufuate sheria zake, kwa sababu sheria za Mwenyezi Mungu ndiyo taa, na kutahiri ni mojawapo ya sheria, kwanza sheria ya agano ya milele ambayo haiwezi isha. So wacha tu tukubali kutii, ingine yatafuata. Shalom, shalom, shalom.